Unaletwa ile wewe.
Nani? Mimi nakula mwewe vipi?
Alafu mbinu Robertinho amewaweka kwenye pot moja.
Mimi nakula mwewe.
Pot maana yake ni nini?
Kama eneo moja hivi au kundi moja.
Kama kundi moja. Pot si kama vile wanachezesha draw zile.
Ndo kama kundi moja.
Kwenye pot moja amewekwa Moses Phiri na Clatous Chota Chama, El Hambiador, Duago, the Game Changer, Mediocampista
Ndio. Kichamba El Cambiador Mido. Sawa sawa, maestro.
na Moses Phiri, MP, Military Police,
Jenerali.
jenerali. Wale wamewekwa kwenye pot moja kwamba wanawafahamu vizuri Power Dynamos na wale wana ushawishi mkubwa kule pia, wanajua mandhari ya kule Zambia, wanajuana kwa sababu hata kwenye timu ya taifa pale Chama anakutana nao sana, kwa hiyo wanajuana vizuri na wameambiwa sasa, ninyi tunawapa majukumu. Mind you, kwenye mechi unaweza kushangaa Moses Phiri akaanza na Clatous Chota Chama wakaanza kwenye mechi kwa ajili wanawafahamu Power Dynamos na wanajua wapiteje, wapenyeje, wapateje matokeo. Lakini Kibu Dennis ni kifungashio, huwezi kumwacha Kibu Dennis.
Kibdesi nini?
Kifungashio
Kwa kifungashio maana yake nini?
akosekani kwenye package ya Chama na Moses Phiri.
Package ipi? Kwa panga pangua.
Yani weka unavyotaka kuweka, lakini last born wa Robertinho Oliveira hawezi kukosa pale.
Pekusa pekusa. Tinyo.
Kibu Day, Kibu Den, Kibu Den.
Sasa wewe unaambia ubini kawaka. Mixon Miki amewaka.
Abina ataanzia sub as usual.
Onana gari limeshachanganya vibaya mno.
Nimekwambiaje?
Nimekusikia ulichokisema.
Nimesemaje?
Jean Baleke jini naye amewaka. Papa John Rafael Bocco taifa kwa shikiki.
Amna.
Chilunda ndo hatari kweli kweli kwa Simba.
Usitulishe vitu vingine, friji lingine haiwezekani. Kuna wachezaji ambao friji linawakataa.
Bwana mdogo Mohamed nasikia naye hatari kweli kweli huko.
Kuna baadhi ya nyota friji linawakataaga tu, linawatema. Mimi ukiniambia
Friji la kwa manake nini Ronaldo?
friji langu linasemaga tu ukweli. Ukiona friji langu alikusemi wewe, basi ujue kuna vitu unabidi uongeze. Kuna baadhi ya vitu hauna. Obed Kramu amewaka. Hivi anakwambia hivi. Luis Miquissone amekata wese, amerejea yule Luis Miquissone yule. Willy Essomba Onana naambiwa anapiga mashuti Thunderbolt belt umbali mrefu sana. Anafunga. Anapiga pasi zile penetration, inverted winger, anacheza uzuri katika maeneo tofauti tofauti. Jean Baleke usipime.
Hatari kwa kweli Baleke.
Moses Phiri amerejea kwenye ubora wake.
Kabisa.
Hatari, Kibu Dendo yule. Ukuta umerejea. Enoch Inonga jana alikuwa kwenye mazoezi na timu yake ya taifa.
Weriko. Kabisa. Yuko vizuri kabisa.
DR Congo ameshakaa sawa.
No. Hatari hizo so taifa nzuri unawapa watu unajua hizo.
Alafu nyuma kuna ukuta wa Jericho.
Taarifa sio nzuri unazowapa watu.
Amerudi. Ayubu Lekredi yupo pale.
Ayubu yupo eh?
Ayubu yupo, na Ayubu katika wachezaji wanapewa priority kubwa ni Ayubu.
Ana majeraha aina Priority gani anapa?
Priority, yani yeye treatment yake ni ki VVIP treatment yake, hospitality anaopewa.
Kwa nini anapewa hiyo treatment?
Ametoka timu kubwa, no doubt. FC FAR Rabat.
Wengine vipi hao?
FAR Rabat imechukua ubingwa ujue wa ligi kule.
Hamna kitu kama.
Na alikuwa golini yule.
Simwamini hata kidogo.
Alafu timu yake hadi inafika hatua nzuri ya nusu alikuwepo pale.
Alikuwa benchi.
Anacheza. Kwa hiyo treatment yake ni ya kibabe. Yaani lazima watakuwepo wazawa, lakini Ayubu yuko pale pale.
Ayubu yuko pale.
Ya, Ayubu yuko pale pale. Kwa hiyo timu iko, yaani timu ya Simba. Nilikwambia when it is come to CAF competition au CAF tournaments, Simba weka mbali na watoto.
Au sio?
Simba ni moja.
Simba sio under 18.
Ya, Simba ni moja tu kwenye michuano ya kimataifa.
Mbili ni nani?
Na when it come to Africa
Mbili ni nani? Kama Simba na umoja mbili nani?
Football Super League,
Tujibiane kwanza hapa.
tulia. Ukitaka kujua hilo, hebu angalia kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Afrika Mashariki, let's say tu Afrika Mashariki. Kwenye michuano hii ya Africa Super League, nani ambaye yupo? Nenda Kenya utampata nani? Nenda Rwanda utampata nani? Nenda Uganda utampata nani? Nenda Burundi.
Nitapata
Tanzania, the only one giant is Simba Sports Club.
Mvua miwani kuangalia.
Simba Sports Club ni mmoja tu katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Sasa mbona watu wanasema tuna majiant wawili hapa?
Giant wawili ndio wa hapa kwenye ligi,
Au jaanza au hakuna au sio majiant au ni watani tu hao. Mmoja ni watani.
watani.
Watu wana masara yao
Hawa ni majiant kwa soka la Tanzania, lakini Simba ameshaanza kuingia.
na Afrika Mashariki. Afrika Mashariki wote Yanga sio giant.
Simba sasa hivi tunaangalia consistency,
Jibu swali.
tunaangalia consistency.
Kwa Afrika Mashariki.
Hatutaki ingia toka sisi.
Nijibu sasa nilichokuuliza. Kwa Afrika Mashariki giant ni wangapi?
Maana ya giant ni yule mtu kwanza ambaye anafikia walau robo back to back, walau mara nne mfululizo hivi, anaingia kwenye records kwamba naye yuko kwenye top 10 ya Afrika, nikimaanisha ya CAF. Sawa sawa, eh? Sasa wewe kama hauingii back to back, mfano hata ukienda finali alafu then baadaye round inayofuata ukaishia labda hatua makundi, shughuli yako ikaishia hapo, wewe bado sio giant kwenye soka la Afrika.
Kwa hiyo giant ni nani sasa?
Giant ni yule ambaye ana consistency, ameenda mara nyingi zaidi ya hatua robo.
Na kwa Afrika Mashariki giant ni nani?
Simba kwenye upande wa Afrika, lakini kwa upande wa Tanzania Yanga giant.
Au wengine wakina nani tuwaite? Kwa upande wa East Africa nani giant?
Simba.
Na nani mwingine?
Simba ukiniuliza ya kwanza nakwambia Simba, ya pili Simba, ya tatu Simba ndo giant, kwa sababu CAF wanawafahamu Simba.
Peke yake. Au wengine kina nani? Au wengine tunaweza tukawahitaji hapa.
Wapi?
Au wengine waliobaki.
Giant wa ligi.
Giant wa ligi. Hawana wengine tunaweza kwa hapa.
Giant wa ligi. Kwa ligi sawa. Kwa ligi hapo sawa.
Bingwa mara mbili mfululizo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Brother, watu washavuka huko.
Mwana finali wote unaona bado hatoshi kuwa giant wa East Africa.
Watu washavuka huko kwenye watu washavuka huko.
Hatoshi kuwa giant wa East Africa huyu bwana.
Kwa East Africa? No, no doubt. Yaani kwa East Africa ukitaka kuwa giant sawa, lakini wa CAF.
Kwa sababu mimi nimeuliza hivi giant wa East Africa kwa sababu ni mmoja tu.
Sasa mfano leo hii anakuja labda kiongozi yoyote wa mpira nchini. Let's say labda anakuja Gianni Infantino mwenye mpira wake, rais wa FIFA. Anakuja hapa anauliza tu pale, nani ambaye ndo anashiriki African Super League? Nyanyua mkono.
Nani?
Nani anyanyua mkono?
Zipo nane tu, zipo nane tu timu.
Haya, kwa Tanzania nani anyanyua mkono?
Sio kwa Tanzania, kwa East Africa.
Sasa wewe njoo kwa Tanzania nani anyanyua mkono? Kwa East Africa nani anyanyua mkono? Haya, kwa East Africa ananyanyua nani mkono?
Mmoja tu. Mmoja tu.
Mbona utoe sauti?
Mmoja tu.
Sauti haitoshi.
Mmoja tu.
Nani anauliza hilo swali?
Infantino kwa mfano.
Infantino, eh. Au anakuja labda rais wa Marekani Joe Biden.
Hiyo fani.
Anakuja Tanzania kwa ajili ya mashindano na kufurahia maisha.
Jenga uwanja. Lakini nime
Au anakuja labda Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa hapa Tanzania.
Unajua.